Sasa kuna kitu watu hawakukielewa. Sisi juzi hatukuzindua jezi, tulionyesha jezi zetu za mazoezi. Unajua ule haukuwa uzinduzi, ni training kit za kawaida tu ambazo hata last season tulipiga picha za training kit. Ni jezi ambazo wanatumia wachezaji kwenye mazoezi ya msimu unaofuatia, ni jezi ambazo wanatumia technical bench kwenye msimu unaofuatia. Kilichoshtua sasa, zile jezi mpaka zimekuwa story, ni jezi zinazofanana sasa ubora, zimezidi jezi ambazo zilizinduliwa na watu wakapakwa poda, picha zikaeditiwa vya kutosha, bado picha zimeonekana ni mbovu. Fuatilieni vizuri ndugu zanguni, jezi ya Yanga ya training kit imekuwa jezi bora kuliko jezi ambazo watu ilibidi wapakwe poda ili wazitambulishe. Sisi tumekwenda mazoezi, tumempa Dumbia, tumempa Ekua, wamevaa, kila mtu kasema wow, kumbe ni jezi kali. Tumeanza kusumbuliwa kwamba jezi inauzwa wapi? Tunaambia ni training kit, ikifika wakati tutawaletea madukani. Lakini kama mmefuatilia vizuri, Mohamed Hussein alitumia casual. Zile ni casual. Tukitaka kusafiri, tukitaka kupumzika mahala, tuna set safari hii kama 20 hivi za kubadilika badilika. Na pale picha za Mohamed tumepost tatu tu, ana ile ya njano, kijani na nyeusi. Kuna nyingi zipo ambazo tutaendelea kuzipost. Kama kuna msimu, niwaambie, kama kuna msimu ubora wa jezi wa Yanga umekuwa mkubwa kwa factors nyingi, ni msimu huu unaokwenda kuanza. Ile jezi ya mazoezi itazameni vizuri, alafu mtakuja kupima sasa jezi ya msimu ikija kuzinduliwa quality yake itakapokuwa inafanana.